Yes, welcome sana. Hii ni Siri za Bongo. Asanteni sana wote mlio subscribe. Kama hujasubscribe na kusihi ufanye hivyo kwa sababu utakoswa na vingi sana usipo subscribe. Jamani, kuna story kubwa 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 Tanzania sasa hivi kuhusiana na Zari na Diamond. Tumesikia muda mrefu Zari Diamond, Zari Diamond, Hamisa Mobetto akaingilia katikati, Zari Diamond. Lakini mbio hizo zimefikia mwisho sasa. Zari ameamua kumwacha Diamond. Inasikitisha sana, lakini kwa wale waliokuwa wanapenda kapo yao, lakini Zari ameandika kitu kinacho make sense sana na watu wengi wamekuwa upande wake. Diamond amekuwa akifanya vitu vingi hapa katikati, lakini Zari hatujamsikia akifanya chochote. Na mpaka imefika sasa hivi Diamond ameamua, Zari akaamua amwache Diamond. Sio ameachana, Diamond ameachwa. Nani anamwacha Diamond Tanzania? Hayupo. So Diamond ameachwa na Zari. Na Zari ameandika ujumbe mrefu sana kupitia Instagram, akaweka picha yao wawili waliopiga wakiwa na furaha sana, lakini maneno aliyoandika amefanya kila mmoja ambaye ameyasoma na akaelewa ajue kwamba Zari ameonewa. Na wote tulikuwa tunajua kwamba Zari anaonewa kwa sababu Diamond ndo alikuwa anatoka na vitoto, mara sijui kimekutwa Madale, mara Zari, Hamisa Mobetto imekuwaje. So Zari akaamua andike ujumbe mrefu sana, na ujumbe huo tukiusummarize kwa Kiswahili kwa wale ambao hawajui Kiingereza, sio kwamba ni kosa kutojua Kiingereza, kwa wale ambao hawajauelewa ni kwamba Zari alisema kwamba kumekuwa na rumors nyingi sana, kumekuwa na ups and down kati yao yeye na Diamond, na of course vingine vilikuwa na evidence, ushahidi, vingine havikuwa na ushahidi, lakini mwisho wa siku ameamua afikie asimamishe mahusiano yake yeye na Diamond. Na kama tunakumbuka hawakufunga ndoa, kwa hiyo yale yalikuwa ni mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo Zari akasema ameamua asitishe mahusiano yake yeye na Diamond, na kwamba amesitisha mahusiano hayo kwa ajili ya usalama wake yeye na usalama wa Diamond pia, lakini pia usalama wa watoto. Na amesema hiyo haiwezi kumsimamisha yeye kuwa mtu ambaye anajitegemea na mtu ambaye ni mzazi mwenzie na Diamond, na pia haiwezi kumsimamisha yeye kuwa boss lady na kuwa inspire na kuwanyanyua wale wote ambao wanaamini katika nguvu ya mwanamke. Na amesema ataendelea kuwa boss lady kama kawaida kwa sababu hana shida of course. Kwa hiyo story ndio hiyo. Diamond mpaka sasa hivi hajajibu chochote kuhusiana na hilo, lakini trending zinazotembea sasa hivi ni kwamba Diamond ameachwa na watu wana repost zile posti zao za kitambo walizokuwa na post na caption za kupeana moyo na kwamba hawataachana na nini. So story ndio iko hivyo. Kwa hiyo Valentine's naona imeenda vibaya sana kwa Diamond, imeenda vibaya sana kwa boss lady. Amesema japo ameadmit kwamba wakati wake huu ni mgumu sana. So guys, wapendwa wa Siri za Bongo, tuendelee kufuatilia updates zinazofuatia, na please usisahau kusubscribe kwa sababu hicho ndio kitu sahihi cha kufanya na ni bure kabisa, sikuchaji hela. So tukutane kwenye video zingine. Kama usha subscribe basi video zingine zinakuhusu, zitazame mara kwa mara uweze kuburudika kwa sababu maisha ndo haya.